Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Leo hapa tuko na kijana aitwa Haidar, na ni miongoni mwa vijana ambao kwa namna moja ama nyingine wamebahatika kusoma riwaya mbalimbali za Qur'an. Kama tunavyoelewa, Qur'ani ina riwaya takriban 20 kwa visomo 10, na huyu kijana bahati nzuri kasoma baadhi ya hizo riwaya. Kuna riwaya ya Warshi, kuna riwaya ya Hafs, kuna riwaya ya Qalun, kuna riwaya ya Hisham, kuna riwaya ya Ibn Jammaz, kuna riwaya ya Ibn Wardan, kuna riwaya ya Idris, kuna riwaya ya Khalaf, kuna riwaya ya Khallad, kuna riwaya ya Hisham na nyingi nyinginezo, takriban 20. Sasa leo hapa tuko na kijana na insha Allah tutamuuliza labda yeye kwa leo atatusomea riwaya gani. Shehe, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Bila shaka tumepata taarifa kwamba unaweza kusoma riwaya mbalimbali za Hafsu, ya Warshi pia na nyinginezo. Labda kwa leo utatusomea kupitia riwaya gani?
Riwaya Warshi an Nafi min tariq al-Azraq.
Tayib, anasema leo atatusomea matayassar kupitia riwaya ya Warshi an-Nafi, lakini min tariq al-Azraq. Naam. Sura gani labda?
Suratu Tin.
Tayib, anasema leo atakupa sura Tin, lakini mimi nitamwambia tuongeze na nyingine. Inshallah kwanza tumsikilize usomaji wake wa sura Tin. Ila atasoma sura Tin kwa Warshi, lakini pia anaweza kutusomea sura Tin kwa Hafs. Tayib, tusomee sura Tin kwa Warshi. Naam.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wat-tini waz-zaytun wa turi sinin wa hadhal baladil amin. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Thumma radadnahu asfala safilin illa alladhina amanu wa amilus salihat falahum ajrun ghayru mamnun. Fama yukadhibuka ba'du biddin alaysa Allahu biahkamil hakimin.
Masha Allah, masha Allah. Tumesikia namna alivyosoma riwaya ya Warshi Nafi na tumeona mabadiliko katika baadhi ya maeneo. Amesema pale wa hadhal baladi lamin, wakati Hafs anasoma wa hadhal baladil amin, baladi lamin. Sheikh, tayari nikuulize maswali kidogo. Umetuambia wa hadhal baladi lamin, wakati kwa Hafs anasoma wa hadhal baladil amin. Je, hukumu hii inaitwaje? Baladi lamin, pana hukumu gani hapa mpaka ukasoma wa hadhal baladi lamin? Naam, tayib.
Kuna hukumu ya naklu.
Tayib. Anasema hapo kuna hukumu inaitwa ni naklu. Badala ya kusoma baladil amin amesema baladi lamin. Kwa nini? Kuna naklu, manake imehamishwa, kuna kitu kimehamishwa. Kimehamishwa kule haraka ya hamza baladil a, kwa haraka hamza ikaondolewa kule kwenye neno amin, ikaja ikapewa hii lamu ikawa wa hadha albaladi la. Baadaye ile hamza automatically kule imekufa, kwa hiyo ndo kapatikana kitu kinachoitwa ni naklu. Maana kumbe ni kuhamisha haraka ya hamza na kuipa herufi iliyo kabla yake. Wa hadha albaladi lamin, hiyo ndio hukumu ya naklu ambapo kijana wetu leo ametuambia. Tayib, lakini ukienda mbele wa hadha albaladi amin, ukienda mbele nasemaje? Laqad khalaqnal insana.
Pale yeye kasoma laqad khalaqna linsana, laqad khalaqna linsana. Tayib. Wakati Hafsa anasoma laqad khalaqna linsana. Hebu tuambie na hapa linsana, hiyo ni hukumu gani kwa riwaya hii ya Warshi?
Hukumu ya naklu.
Tayib, vile vile anatuambia hiyo ni hukumu ya naklu. Imehamishwa tu kule haraka ya hamza na imekuja kupewa katika herufi ya lam na baadaye ile hamza kule ikatoweka. Kwa hiyo hukumu hiyo inaitwa ni hukumu ya naklu, kama kijana ambavyo yeye hapa Masha Allah ametuambia. Illa alladhina amanu, kasoma hivyo kavuta takriban haraka nne, amanu. Wakati sisi tumezoea kwamba asome illa alladhina amanu wa amilu salihat. Sasa Sheikh, hebu tuambie hapo umesema illa alladhina amanu, umevuta haraka za nne. Hii hukumu hii sasa ni hukumu gani inaitwaje?
Madu badal.
Anasema hiyo ni hukumu ya madu badal. Sawa. Kwa hiyo kama ni madu badal, ina maana kwa Warshi unaopita wewe tunavuta haraka ngapi?
Haraka nne.
Tayib, wasema hapo kwa Warshi wachi sisi anavuta haraka zake nne. Tayib, huo ndio wachi aliokwenda nao yeye, ambapo pia madu badal unaweza kusoma haraka sita kwa Warshi, ila inategemea na wachi unaopita. Yeye wachi anaotumia wachi ambao tunasema ni tawassutu albadal, kwa ndio anavuta haraka nne popote ambapo akiona madul badal. Tayib, mbele kule kuna sehemu falahum ajrun ghairu mamnun. Yeye ustaz ametusomea falahum, unaona Hafsa anasema falahum ajrun. Kwa hiyo hukumu hii unakumbuka Sheikh? Falahu, unajua? So anasema anajua nini sasa, pengine hajui. Falahum. Sasa tutamuuliza, mimi na wasiwasi kama hii ataijua, lakini tumsikilize huyu Sheikh. Kwa hiyo falahum ajrun, naam, kwa kisomo kwa riwaya hii ya Warshi, hukumu hiyo inaitwaje?
Silatu mimul jam.
Masha Allah. Tayyib, inaitwa ni silatu mimul jama, ni kuiunganisha ile mimu ya wingi. Hukumu inaitwa silatu mimul jama. Falahum ajrun, ukishafanya sila unavuta haraka zako sita. Tayyib, asante, hiyo ni faida. Asante, hiyo ni faida ambayo sisi leo hapa tumeipata kwa kijana wetu kupitia riwaya hii ya Nafi insha Allah, na tutaendelea na kipindi chetu katika baadhi ya siku nyinginezo, atasomea sura nyingine na tutamuuliza masuala yetu kama ambavyo sisi leo tumemuuliza insha Allah. Asante sana, shukrani, jazakallahu khaira.